Nakusalimu kupitia jina takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Namshukuru Mungu sana kwamba ametupa mimi na wewe nafasi ya kusikia habari njema katika kipindi chetu cha habari njema katika TV hii ya Sibuka. Kabla sijaendelea na somo, nataka nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili yangu na kwa ajili ya wote ambao umetuketisha mbele zako, kwa sababu una haja ya kusema nasi. Fundisho la kiroho, sauti ya malezi ya Baba. Unataka tusikie sauti yako Mungu. Asante, wewe ndiye Mungu wetu, ndiye Baba yetu, Mungu wa matendo makuu tupendaye. Katikati yetu upo, ndani yetu upo, ukikaa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema kwa Roho wako na fahamu na fikra zetu, ili yale maneno yako yahuike, yahuishe nafsi zetu, alafu ule uhuisho wake uwe uzima kwenye fahamu zetu. Tusikie neno lako lifanyike uzima, tulitendee kazi, lizae matokeo. Kwa jina la Yesu, amen. Pendwa wangu, somo ambalo leo tutalishirikiana mimi na wewe limelipa kichwa hiki: kwa nini ni muhimu kuwa na maneno ya Mungu kwa wingi moyoni? Kwa nini ni muhimu kuwa na maneno ya Mungu mengi moyoni? Ila pia ili swali ana haki nalo nani? Hili swali la namna hii ni la wale ambao maneno ya Mungu yanaweza kukaa ndani kama watoto wa Mungu. Wale ambao uhusiano wao na Mungu ni wa baba na mwana. Ndio hawa ambao wanashauriwa, maneno yangu baba yenu yakae kwa wingi ndani. Watu wengi wanapenda kusikia maneno ya baba yao au mama yao muda mchache kabla hajafa. Wanapenda kusikia maneno ya mwisho, wanauliza baba kabla hajakata roho alisemaje pale hospitalini au pale chumbani, au mama alisema maneno gani aliyotuachia. Alafu anasema mama amesema, wanangu penda nini? Mpendane. Haya maneno aliyarudia mara mbili. Alipomaliza tu kusema akafa. Watu wanauliza hayo. Na baba naye tunakumbuka wakati ule baba anafariki, alisema maneno niliyowaambia na migawa, na nisema nyumba ya kule chini ni ya Geoffrey, duka litasimamiwa na Hamida, sijui na nini. Alafu baba neno la mwisho akasema hivi, atakayebadilisha akaleta kinyume akafanya fujo kwenye ukoo wangu ambao nimeuacha ukiwa na amani, atajua mimi niko huko chini, lakini macho yangu yatakuwa wazi. Kwa hiyo watu wakisikia hivyo wanasema we, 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 we. Baba alisema ataamka huko chini. Watu wana maimani sana. Mimi sikubali kwa watu wakisema hawana imani. Watu unaoona hawawezi kumwamini Yesu wakapewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, si kwamba hawana uwezo wa kuwa na imani. Imani wanayo, ila ya kwao ni ya kinyume. Huyo aliyeenda kaburini alisema nini kabla hajaenda? Wanataka hayo, lakini hakuna anayeuliza Yesu kabla hajauawa msalabani Alisema nini? Yesu alisema na wanafunzi maneno mengi hawakushika. Mpaka Yesu akajiuliza, hivi nikae nanyi mpaka lini? Mbona maneno hayakai? Nisema na ninyi mama. Alikuwa anajua nimewaambia vitu vikubwa, hawakushika. Mara hatujui baba, mara hatujui njia, mara hawaonekani kuwa na ufahamu. Kumbe maneno ya Yesu aliyosema kwenye neno hili, anasema maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu, kwa mstari mmoja huu. Alafu kwa mstari mwingine akasema kama maneno yangu yakakaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote mtapata. Na ndio maana sasa ile Mithali 4 mstari wa 20 mpaka 22 anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikie sauti kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Na mimi nimekuambia nani mwenye haki ya swali hili? Kwa nini ni muhimu kuwa na maneno ya Mungu kwa wingi moyoni? Haya yaliyonenwa kwenye Mithali. Ni mtu ambaye anauliza hivi, ni yule mwenye haki aliyepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Ndio hapa anasema mwanangu, sikia kauli zangu. Ni yule ambaye Mungu ni baba na yeye ni mwana wa baba, mtoto wa baba. Kila mtu ana maneno yanaitwa kauli za baba yake. Hizi ni kauli za baba kwa mtoto wake. Kwa kadri ya kauli za mtoto wa Mungu, yani huyu alipewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu, akakubali hizi kauli za Yesu hizi za Mungu zikakaa kwa wingi, ndiye atakuwa na jibu la, ataona majibu ya hili swali. Na mimi nimesema nitaweza kutoa umuhimu wa hizo kauli. Na wale watakao kuwa wamezipata hizi kauli hizi watakuwa wameona faida ya kukaa na maneno ya Mungu kabisa. Mtu anayekaa na kauli za Mungu, hata haki za Mungu za ahadi ni zake. Lakini je, hizo ahadi za Mungu si ndio maneno ya Mungu? Hana. Atakuja kudai nini kwa Mungu? Anaweza kusema hata mimi nimeokoka tu hivyo, akawa analia kitandani, anaumwa, hajui haki. Nikasema nitataja chache, tunaelimishana, tunakumbushana, tunafundishana. Kwa nini ni muhimu? Moja, yani neno la Mungu ndiyo Mungu. Hakuna aliyemuona Mungu kwa macho akaishi. Neno la Mungu ndiyo Mungu. Kwa hiyo wale wote wanaotaka kumwabudu Mungu katika roho na kweli hawawezi kujivuna au kujisikia wanakwenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama hawajawahi kumuona na hawana njia ya kumuona. Njia ya kumuona ni kwa neno. Njia ya kumjua ni kwa neno. Njia ya kujua haki za kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto ni kwa neno.
Ndio maana naye anasisitiza huyo Mungu, mwanangu, sikia kauli zangu, uzihifadhi ndani ya moyo, usiache zikaondoka mbele ya macho yako hivi. Soma, soma. Ukimaliza kusoma tafakari, alafu zihifadhi, zisiondoke, zihifadhi moyoni. Ili zisiondoke, zihifadhi moyoni. Kwa hiyo kuna watu moyo wake umefurika. Moyo wa mtu ni store kubwa. Wakati hujaokoka, moyo pia ulijaa maneno. Maneno ya dunia hii, matusi ya dunia hii, maneno yalikuwa yanatoka. Kwa kadri unavyokaa na Mungu, siku zinaongezeka, unaongeza maneno, unaongeza maneno, unashangaa unaishiwa. Ukachukua glasi ya maji ambayo umeweka yale masanivita, tunasema yale maji ya matunda meusi yale, glasi ikajaa. Ukataka kwamba hii rangi nyeusi hii, nitaka glasi yangu ijae maji yaliyo meupe, sio. Unachoweza kufanya ili rangi iondoke ni kuleta umimine maji meupe kwenye yale maji meusi. We mimina, yanajaa glasi, yanafanyaje? Yanamwagika, yanajaa, yanamwagika, yanajaa, mwagika. Jinsi unavyomwagia meupe, yale meusi yanamwagika nje. Unapojaza, baada ya muda yale meusi yatakuwa yameisha. Yakiisha yale yatabaki meupe mle ndani. Hata kama moyo wa mtu ulijaa uchafu, uchafu, uchafu wa dunia, mambo ya dunia, kwa kadri tunavyoingiza maneno ya mafundisho ya Kristo ndani yake, ndani yake, naye akayakubali kwenda kusoma haya maneno ya Kristo na kuchukua na kuyatafakari na kuyaingiza kwenye moyo na kuyahifadhi, baadaye atakuja yaliyo kwa wingi, yaliyo kwa wingi yatakuwa ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu litaanza kumfundisha. Neno la Mungu ndio litamfundisha Mungu. Yohana 1:1 ndiye alisema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa kadri neno anavyoingia kwa mtu kwa wingi, mtu anamjua Mungu. Lakini la pili, neno linao uweza wa kuumba. Likikaa kwa wingi lina uwezo wa kuumba mambo yaliyokusudiwa kwa lile neno. Ukisoma Yohana hiyo hiyo 1:3 imeandikwa, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Huyo neno ambaye mwanzo alikuwako kwa Mungu, huyo neno ambaye ndiye Mungu, basi huyo neno vyote vilifanyika kwa huyo. Yaani Mungu alichokuwa anafanya, alikuwa anatamka neno na iwe nuru. Nuru inakuwepo. Nguvu ya uumbaji inakaa ndani ya neno. Kwa hiyo watu walio na neno la Mungu la kutosha, wengi umesikia wakimwambia mtu uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Wakimaliza pale wanashangaa amekuwa mzima, amepokea neno tu, amekuwa mzima. Yaani mimi nimeona neno moja tu, wala sio mengi. Unajua kwenye Biblia kuna mtu mmoja asema sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Kwani alitaka maneno yawe mengi? Kabla hata hajawa mengi, we sema moja.
Walijua hata moja. Yaani yule aliamini maneno ya Mungu akasema hata kama ni moja huyu, kama ni huyu Yesu, ala kwake moja linatosha, haliwezi kukosea. Sasa pale jirani kule nyumbani kwetu kijijini, nilikwenda kusalimu tu, nimekuja likizo, nikaamua niende mpaka kule kwa dada yangu alikoolewa. Nilipomsalimu dada, nimemaliza, dada akaniambia, afadhali umekuja, kuna jirani yetu hapa ni mgonjwa sana. Walikwenda hata anasumbuliwa na tumbo, wakadhani wamfanyie operation, wakapasua. Walipopasua ndani wakagundua ana tatizo la kansa. Wakarudishia, wameshona, lakini pale mahali mpaka leo panavuja tu maji mfululizo. Alikuja hapa akaniambia hivi, mchungaji anakuja lini? Yeye sio Mkristo ndugu zangu. Aliuliza mchungaji anakuja lini? Wakaambia atakuja hivi karibuni. Akamwambia akija umlete kwangu, mimi yule akitamka neno moja napona. Dada akamjibu, kwanza wewe si una dini yako na dini yako haipatani na Ukristo. Akamwambia we Goodness, usije ukanisababisha nikafa. Mimi nimekwambia aje mchungaji akija umlete kwangu. Wewe unadhani Mungu ana dini kama hii ya kwetu au hiyo ya kwako? Yeye alisali kanisani. Mimi nataka neno la Mungu atamke mtumishi wake. Ukiacha kumleta nikafa. Goodness. Dada ananiambia anasema uende. Na mimi najua kwamba sasa jamani watu wana dini zao, mimi niende huko. Akaniambia wewe ameniapisha kwamba akifa roho yake itadaiwa kwangu. Kwa hiyo tukaenda. Ile nimeingia pale chumbani kwake kwenye kitanda amekaa. Aliponiona alifurahi, asema, mchungaji umekuja lini? Nikamwambia nimekuja jana. Lakini dada ameniambia unaniita, nimekuja haraka. Ngoja uone. Alifungua blouse, alitupa huko. Akabaki kifua wazi. Akashusha shuka, akashusha mpaka chini hapo. Akaniambia unaona hapo? Unaona maji yanayotoka? Nimeenda wakaniambia eti nina kansa, kwa hiyo mimi ni tumaini la sasa hivi la kuoa mtu tena liondoka. Lakini nikasema mimi niliona watu waliokuwa umewaombea wakapona, na wala huji kila wakati, ukija tu ukipita watu wengine wakapona. Akipita safarini zamu yangu. Kwa hiyo kama baba umekuja, unaona nitamkie hilo neno la Mungu mimi niwe mzima. Goodness anasema eti mpaka niwe mlokole. Mimi nitakuwa, kwani ulokole ni mgumu? Ulokole ni mgumu, mbona mchungaji anao? Imekuwa jaribu langu. Ni mimi tu sasa nikamwambia, mama, kwa imani hii imeandikwa hivi, na mimi nakuonyesha maneno yaliyosemwa na Yesu. Zaburi 103 mstari wa 3 na 4a nasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Umesikia mistari mingapi hiyo? Asema mitatu. Akusamehe maovu yako yote, akusamehe maovu, mistari miwili, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Na 4, ule mstari wa 4a unasemaje? Au komboa uhai wako na kaburi. Mistari miwili tu inakutosha. Asema inanitosha, we nitamkie. Nikamwambia hii mistari hii inakufaa. Uko tayari kumuomba Mungu akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yote? Akasema niko tayari. Sema Mungu uliyeniumba Hakuna mwingine aliniumba. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Sema, anarudia, nimekutenda dhambi, lakini leo nimesikia habari zako kupitia huyu mtumishi wako ambaye Yesu amemuokoa. Ameniambia wewe ukinisamehe unaniponya. Anarudia, na utanikomboa uhai wangu na kaburi. Nikomboe, nisamehe, unikomboe, uniponye. Aliporudia yale maneno, kumaliza pale, mimi namshukuru Mungu. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa sababu maneno yako unayaangalia, maneno yako unayatimiza. Mama huyu ameyaita haya maneno. Wewe Mungu unajulikana kwa jinsi ya neno lako. Amekujua kwa jinsi hii kwamba unaweza. Apokee kwa jina lako Yesu. Na maliza pale, asema nasikia kitu kinapita kama baridi kali, kimeingia ndani kwenye mshono, kimeingia. Nimepona. Nimepona, anatuonyesha pale. Akashuka kwenye kitanda. Akavaa vizuri, akavaa blouse yake. Akaketi, mume wake alikuwa nje, akaingia. Watu waliokuwa pale wote tuna mtu tayari. Lile neno lina uwezo wa kuumba uponyaji. Lile neno lina uwezo wa kuokoa mtu na kaburi. Ile Luka alisemaje 7:7? Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Tu. Hivi unataka kuniambia hakuna wagonjwa duniani wengi wanateseka? Kitu ambacho hakijafika katika watu ni neno la Kristo. Neno hili likae kwa wingi ndani ya watu, kwa sababu moja, linamtambulisha Mungu ni yupi, na lilikuwa ndio Mungu, na ya pili, lina uwezo wa kuumba. Waliojua hayo wamelidai neno lisemwe. Kwa hiyo wanaojua faida ya hayo maneno wanataka yakae kwa wingi ndani. Na jambo la tatu, neno ukiwa nalo waweza kuomba lolote kwa Mungu. Ile Yohana 15 mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Yaani tukashikamana na lile neno. Lile neno ni Yesu, na sisi tukamkubali Yesu akaingia ndani na neno lake likakaa ndani kwetu. Sasa anaruhusu. Nani ana tabu gani? Aombe. Sasa sisi tunataka kuwaombea watu ambao bado hawajakubaliana na hili. Sasa watu wanaamini kwamba wakienda kwa walokole watapona, wakimkuta yule mchungaji fulani watapona. Wanawaza hivyo tu. Swala la Yesu, kushika maneno ya Yesu yakae ndani, ni mpaka tuwaambie kwamba kinachoponya mtu ni lile neno la Kristo, lile neno ambalo ni Mungu, lile neno ambalo lina uwezo wa kuumba. Tuwafundishe watu. Watu hakuna atakaye kataa Yesu, kwa sababu watu wanateswa na magonjwa. Magonjwa haya hayana nguvu ya kukaa ndani ya mtu kama neno likishakaa ndani ya mtu.
Haki za watu, haki za watakatifu, watu walio wana wa Mungu zimeainishwa nyingi katika neno. Maneno haya yakikubalika, yakaingia macho yetu, yakasema lisiondoke machoni, alafu tuyahifadhi katika mioyo yetu, hakuna lisilowezekana. Ombeni lolote tu mtapata. Si unaona sasa kwa nini ni muhimu? Kwa nini muhimu ni hivyo sasa? Unaokota hiki unajua kumbe ndio umuhimu wa neno. Hizi faida hizi zitakufanya ufahamu umuhimu wa neno. Na utafahamu walio nayo maneno mengi wana faida kubwa. Lakini jambo la nne, neno la Bwana halianguki chini. Analiangalia, analitimiza. Labda likawa hunalo. Yeye amesema maneno yangu yasi, mwanangu. Nikusomee tena ile mithali nini? Anasema mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai, hautakufa utaishi. Ili utangaze maneno nini? Utukufu wa Mungu. Ndio ilivyoandikwa, sitakufa nitaishi. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Jamani, na ili uhai upatikane kwa mtu, na ili afya ipatikane ndani ya huyu mtu, ni mpaka alitazame hilo neno alione, mpaka alitafakari, alimeze, mpaka likae ndani ya moyo wake. Likishakaa kwenye moyo, na aende kuomba. Ana shida gani? Anaumwa? Pokea uzima. Yaani likidumbukia ni uhai, ni afya. Hata mtu anayekata shauri sasa hivi ukimleta hapa ambaye ana mapepo, ukahubiri ukahubiri, anakusikiliza. Akianza ukiona mtu amekutazama kwa bidii wakati unahubiri, ameangalia kwa bidii, unaendelea, amekutizama huku unaendelea, unaona mpaka ukifanya hivi naye anafanya hivi, ukifanya hivi naye anafanya, endelea tu, endelea tu. Ina maana sasa anakwenda na lile neno analo, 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 unavyokwenda analo hilo neno, analo, analo, linaingia, linaingia, linafika moyoni mwingine. Wakati limeshaanza kufika moyoni mwingine, unaona machozi yanaanza kumtoka, ameanza kuona haki zake. Pepo anaanza kuona linatumbukia kule ndani waliko. Kwa sababu neno lina sifa nyingine inaitwa lini moto ulao. Na huku tumesikia neno lenyewe ni Mungu na shetani wapatani. Likidumbukia kule ndani tu, pepo anaruka. Watu wasema huyu mchungaji ana nguvu za ana Mungu sana. Asikiliza. Awe na Mungu sana nakubali, lakini aweze kuingiza neno la Mungu liingie ndani ya huyu. Yeye yale maneno ya Mungu aliyo nayo na Mungu sana aliye naye mtumishi haitoshi kumponya huyu. Faida ya huyu mtumishi mwenye maneno ni apewe kibali na Mungu aje kwenye moyo wako akuhubiri, na haya maneno yaingie kwenye moyo wako. Yakiingia yanaleta uzima wa milele, yaani uko tayari kuokoka, yanaleta uhai wa kiroho. Alafu mwili wako nao unashangaa mtu yule anaanguka chini, puu, pepo ameondoka. Akiamka hivi ni mzima, afya. Sasa wafalme wa ngoja nikusomee hapa. Wafalme wa Pili mlango wa 10 mstari wa 10 anasema, jueni basi ya kwamba Halianguki chini lolote la neno la Bwana alilolinena Bwana juu ya nyumba ya Ahabu. Kwa maana Bwana ameyafanya hayo aliyonena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya. Yaani akitamka, Akitamka mtumishi wa Mungu maneno ambayo ni ya Yesu, ni ya Mungu, hayaanguki chini ya kafia humo. Nikasoma tena neno hili kama hilo kwamba halianguki chini likakosekana neno. Wafalme ile wa kwanza mlango ule wa 8 mstari wa 56 pale naendelea pale mbele, anasema na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe vile vile kama yote aliyoahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoiahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Wana waitwao wa taifa la Mungu Israeli wastareheshwe na kwamba wameona ahadi juu ya hii shida hii, wameshaiona Na waimhubiri huyu mtu mwenye shida na huyu mwenye shida, na aipokee na aingize kwenye moyo wake jibu hili la Bwana. Akishaiona hii ahadi akaikubali kwenye moyo wake, haijawahi kutokea ahadi ikakubaliwa na taifa la Mungu. Ahadi aliyoinena mhubiri aitwaye Musa wakati ule ikarudi bila matokeo. Hata wakati wa Eliya halikurudi bila matokeo. Lakini tukisoma Yeremia 1:12, kitabu cha Yeremia 1:12, tukisoma pale tunaona hiyo ni kanuni ya kimungu jamani. Yeremia 1:12 imeandikwa, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mimi Mungu neno nikishalitamka haliwezi likaenda likarudi eti bure. Nimesema nimekusamehe na akusamehe maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Lakini mimi uniamini kupitia Kristo, ukimkubali Kristo kwamba ni mwana wa Mungu ambaye amepewa kuwa mdhamini wa agano jipya kwa sababu ya kukubali kuchukua dhambi ya ulimwengu iliyotokana na kutotii maagizo ya Mungu, laana ya ulimwengu iliyotokana na kutotii maagizo hayo, na mauti iletwayo na magonjwa. Magonjwa yote aliyachukua Yesu katika mwili wake. Akasema, Baba, mimi nawadhamini hawa wa agano jipya, wasipotee, wawe na uzima katika mimi, wawe hai. Mungu analiangalia hilo neno mpaka leo. Jambo la tano, neno hustawisha njia ya mtu na kumfanikisha. Wale wanaosoma neno la Mungu kwa wingi watagundua na maneno ya kustawi yako wapi. Ahadi za kustawi kwa mtu ziko wapi? Yoshua 1 mstari ule wa 8 ni imeandikwa hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote aliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, Kisha ndipo utakapostawi sana. Jambo kubwa hapa ni usome neno, ufanye sawa sawa na maagizo ya neno hilo. Utastawi, utafanikiwa. Basi, yaani hii dunia tunayoishi ndugu zangu, Biblia inasema duniani mnayo dhiki, ni kweli. Lakini ukitaka kukwepeshwa na hiyo dhiki ili ufikie mafanikio na kunufaika, ni mistari gani, ahadi gani ziko kwenye neno hili? Maana sasa umechukua kwa wingi maneno mengi unayo. Ni mstari gani unaoweza kukufungulia neema ya kustawi? Weka moyoni. Amin. Kisha unajua kukosa kujua Mungu ni shida, jaribu kubwa. Huko kwetu tulipokuwa siku moja huko Mwanza, huko nikookokea mwenzenu, mama mmoja ambaye anampenda Mungu kanisani pale akawa ni mhitaji wa mavazi, hata watu wengi wanamuona, lakini mwanamke mmoja alipomuona alimhurumia, akashuhudiwa kwamba alicho nacho amsaidie ndugu yake. Akaenda akamfungia vitenge fulani vizuri, akamletea, akamwambia Bwana asifiwe sana mpendwa. Akamwambia amina. Akasema Roho Mtakatifu alinihimiza kitu jana, nikuletee zawadi, nimekuletea kitenge hiki. Yaani watu wasiojua Mungu sasa uone. Akasema kweli mimi ni mhitaji, hata vitenge sina vya kutosha, hata magauni pia wapi. Lakini sikiliza, sio kwamba wewe ndio una Mungu kuliko wenzako wote hapa kanisani. Huyo Mungu ni wetu wote. Sasa yeye akupe wewe vitenge, mimi alafu mimi nipatie kwako? Anipe mwenyewe. Kwa nini apitishie kwako? Hata mimi nimeacha dhambi bwana. Yule mama akamuuliza, kwa hiyo hivi vitenge? Nasema hivi, kama Mungu anataka kuniondolea hii aibu, anipe mwenyewe. Sasa wa ndugu zangu, kama mpaka sasa hivi ndani ya kanisa kuna watu wa namna hii, wapewe mkono kwa mkono kitenge na Mungu. Watumishi wa Mungu maana yake nini? Si yule ambaye Bwana amemtumia kwa ajili yako ndio anaitwa mtumishi wa Mungu kwako. Mungu ni roho. Mungu haonekani. Mungu ana watumishi anaowatuma. Kama hivi ninavyozungumza sasa, mtu akasema huyo Mungu kwa nini aongee na huyo mchungaji ndio amini pate? Aje mwenyewe kitandani ansemeshe huko. Si ndio hivi anakusemesha hapo kwenye kiti umekaa hapo na anakusemesha kutumia kinywa cha mtu mwingine. Kwa nini aseme huko ndio aseme na mimi? Itachukua hatua, itachukua siku. Mabadiliko yataletwa na yeye ufahamu wake utakapokuwa umetengenezeka. Jambo la sita, neno la Mungu ni muhimu kwa sababu lina nguvu ya Mungu. Unapouliza kwa nini ni muhimu, ni muhimu kwa sababu lina nguvu ya Mungu. Imeandikwa Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno lina nguvu. Nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Kwa nini? Linatoka kwa Mungu. Limeandikwa na nani? Na Roho wa Mungu. Kwa hiyo limejaa Roho Mtakatifu. Limejaa nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haiwezekani mtu akajazwa Roho Mtakatifu alafu ukamnyima maneno ya Mungu akaendelea kuwa na nguvu. Nguvu itaendelea kuisha kidogo. Tunajaa nguvu kila wakati kwa wale wanaoendelea kusoma maneno. Maneno ya Mungu ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kama nayesema naye swali lake ni kwa nini muhimu kuwa na maneno ya Mungu? Unasikia haya na kuambia ndugu yangu. Jambo la saba, neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu katika vita vya kiroho. Kunapokuwa kuna vita vya kiroho, kumbe mtu ambaye ana maneno ya Mungu kwa wingi ndiye pia mwenye silaha nyingi za kupigania. Ana mapanga mengi. Ile Waefeso 6:17, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Silaha za kiroho ni pamoja na chepeo ya wokovu, ngao ya imani, kweli kiunoni, vaa utayari kwa injili miguuni, yani mifungua utayari miguuni kwaenda kwa ajili ya injili. Moja ya silaha ni kwamba ni ngao. Neno la Mungu ni ngao. Na sita, neno la Mungu ni upanga. Ni upanga. Wakati unaona pale katika jaribio la Yesu kule jangwani, kitu kilichokuwa kikitokea pale ni kwamba shetani akitamka kitu, Yesu anasema imeandikwa. Alafu yale maneno ni makali, yanamkata. Kwa nini tunasema yanamkata? Yanamkata kwa sababu hivi, moja ya kazi hii ya sita tumesema hivi, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo ndani mwake na mafuta, inatenganisha. Kwa hiyo shetani alipokuwa anajibiwa imeandikwa, alisikia huwa ni upanga tena wa moto. Ndio maana mapepo yanakimbia. Sasa kama mtu ameokoka na anapambana na shetani akasema, shetani uniwezi, ushindwe, ulegee. Hayo maneno ndugu yangu, wakati unaendelea kusema unazidi kukanyagwa na mapepo, kwa sababu hukujua umuhimu wa neno na kazi ya neno. Katika watu niliokwisha sema nao na kuwasaidia, na waliokuwa na taabu aina mbalimbali. Kazi niliyokuwa nayo ya muhimu kwao ni na wamsikiliza anavyoeleza ile tabu yake. Alafu wakati anaeleza ile tabu, ni juu yangu kutafakari na kujikumbusha kwa Roho wa Mtakatifu katika yale maneno ambayo Mungu ameshaujaza ndani ya moyo wangu, ni maneno gani yanayoweza kuwa msaada wake. Nasikiliza kwa makini, maana wengine ukifika tu wanaanza kulia, wanataka wakushirikishe ile tabu yao. Unajua, ukanishibisha sana maneno yako ya kulia kwako na tabu yako, yakaja na yenyewe yakawa yakajaa badala ya yale ya Mungu, yakaanza kutoa ya kwangu pembeni, yakaweka ya Yesu, na badala yake umenisaidia kuwa mgonjwa kama wewe. Lakini ningekuwa na maneno ya uzima niliyo nayo nikakupatia. Neno la Mungu lina uzima, lina uwezo wa kuumba uhai, lina uwezo wa kumpa mtu afya. Lakini kama nikasikiliza tu unavyoeleza, unaeleza, unaeleza, unaeleza. Unajua Martha na Mariam wao walipojua tu kwamba kaka yao Lazaro ni rafiki yake na Yesu, walituma kirahisi sana. Ninyi mnaona Bethsaida huko, mkifika mwambie Yesu kwamba rafiki yake Lazaro hawezi. Na walipoona Lazaro amefariki na Yesu hajaja, hata waliposikia Yesu sasa amekuja, siku ile ya nne anakuja, anaelekea kule, wakati wanampokea walimpokea na shutumu. Wanasema hivi, Bwana, leo ndio unakuja, rafiki yako amekwisha kulala siku ya leo ni ya nne tena ananuka. Akamwambia Martha na Mariam, je, sikusema ya kwamba mkiamini yote yanawezekana kwake amini, aweza fufuka? Akasema tunaamini kwamba kuna ufufuo siku za mwisho, lakini kuhusu Lazaro kesha kufa, labda tungoje ufufuo wakati utakapofika wa neno la Mungu. Aminini maneno nawaambia, mkiniamini. Ndio ilimbidi Yesu yale mabishano. Wao wanataka kueleza habari ya msiba tu. Yesu anataka kueleza habari ya kufufuka mtu aliyekufa. Mimi ndio huo uzima na ufufuo, hakuna anayelishika hilo. Ilibidi Yesu alie. Akasema wamemlaza wapi? Wakasema pale. Wakati anaelekea kule, umati wa watu nao wanashangaa. Sasa huyu ameacha amefariki ndio anakuja. Neno lina uzima, lina nguvu, ni Mungu. Kwa hiyo akafika, akatokwa na neno, Lazaro toka nje. Neno hilo liliburuza mwili wa marehemu Lazaro mpaka nje. Atakaye kuwa na maneno haya ya Mungu ndani yake ya kutosha, analo tumaini, ndugu zangu. Analo tumaini la kuwa mzima. Kama mgonjwa, neno hili nalo likuhubiri leo lina uwezo Wa kukufanya mzima, kukuponya. Tunapokuwa tukihubiri hivi, pia tunajua tunahubiri watu walio dhaifu. Tunahubiri watu ambao wengine wanajua wana pepo, wanasumbuliwa na pepo, hata usiku hawalali. Kuna watu hivi ninavyoendelea kuhubiri wanaamini huyu mhubiri akiniombea mimi maneno nimeshayasikia na yakubali, lakini natamke neno la kunifungua. Na mimi ningekuwa najua uko wapi, na kweli uko mbele ya kipindi hiki, mimi niko tayari kukutamkia neno hilo hilo ulilosikia hilo hilo, nalirudia kwako, alafu linakufungua. Na kama upo ambapo najua hakosi kupatikana hata mmoja, kama upo, maneno haya nayozungumza kwako ni kweli ya Mungu. Mungu anayaangalia haya, anayatimiza. Amesema katika Zaburi ile 103 mstari ule wa 3 na wa 4a, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hebu fumba macho yako kama mimi hapa. Nataka haya maneno yatafakarike kwenye huyu anayeumwa huyu. Huyu anayeumwa huyu na huyu anayesumbuliwa na pepo huyu. Si wewe muujiza, siwe kweli, si ni kweli maneno ya Mungu si kweli? Si hayaanguki chini haya? Si Mungu anayatimiza haya? Si Mungu anayaangalia haya? Kwani ya mtu haya? Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Ninyi pepo mlioko ndani ya huyu mnayemtesa, amesikia neno hili, hamtaweza kukaa. Wewe ambaye unataka ufunguliwe, sema: Baba Mungu, nimesikia maneno yako ambayo umeyasema kwa watoto wako, ukisema, mwanangu, sikia kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wao wazipatao na afya ya miili yao yote. Kumbe unasema na aliye mtoto wako tu, na mimi niko tayari. Sema hivyo hivyo, sema niko tayari kuwa mtoto wako Mungu. Imeandikwa, wewe mtu akimwamini Yesu unampa uwezo wa kuwa mtoto wako. Niko tayari kumwamini Yesu sasa hivi. Yesu, nimekubali wewe ndio uliyetumwa na Mungu kwa ajili yangu. Wewe unaondoa dhambi ndani ya mtu, kisha unaponya magonjwa yake. Niondolee uovu wote, mimi nimeamua kutubu kikweli na kuokoka. Nipe uwezo nifanyike mwana wa Mungu. Na kwa kuwa nimekubali, niponye. Haya mapepo yaharibiwe na uweza wa neno hili ambalo ni upanga ukatao kuliko upanga ukatao kuwili. Yakatwe katwe pepo, yakatwe mapepo. Yametesa viuno, yametesa tumbo, yametesa mgongo, yametesa kichwa, kila siku ninaumwa kichwa. Nye pepo nimewashitaki. Neno la Mungu litimie kwangu, nipokee uzima wangu na mauti isije ikanichukua. Sasa kwa maneno haya, mwanangu, mwana wa Mungu, weka mkono wako mahali hapo panapouma sasa. Kama ni kichwa, shika kichwa. Kama ni tumbo, shika tumbo. Kama ni kifua, shika kifua. Kama ni mwili mzima, shika moyo hapo kwenye moyo wako. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na huyu Mungu wa maneno yake akasema, nimekupa mamlaka juu ya pepo na magonjwa yote uyapoze. Sasa na mamlaka hiyo nayo haianguki chini. Pepo wote mliyemshika huyu, na waamuru sasa kwa jina la Yesu, toka! Nimekuamuru. Hii ni amri ya neno la Bwana.
Hii ni sauti ya Mungu. Huu ni uweza wa Mungu. Toka, teketea. Toka, hama kwa moto huu mkali, lipuka. Lipuka popote ulipo, hata kama ni Shinyanga. Lipuka hata kama ni Mwanza. Lipuka hata kama ni Nachingwea. Lipuka hapa hata kama ni Liwale. Lipuka hata kama ni Mbeya. Lipuka hata kama ni Handeni. Lipuka hata kama ni Tanga. Lipuka hata kama ni Kongo. Lipuka hata kama ni Burundi. Popote unaposikia neno hili, toka, mwachie. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, mwachie awe mzima. Udhaifu umemkamata huyu hata hainuki kitandani. Umemtia mahoma yasiyonyauka, yasiyopona. Sasa na nyausha kila aina ya ugonjwa. Nyauka. Na poza kila maumivu kwa jina la Yesu Kristo. Nyauka. Natangaza uhai wa kila mmoja wenu. Natangaza afya kwa jina la Yesu. Maneno haya hayaanguki chini. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kuwaokoa na kuwasamehe na kuwaponya. Ni wazima kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.
EAGT. Sibuka TV.